Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Yo yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube na asante kwa subscribers wote. Bado naendelea kutoa kongole la kutosha zaidi kwa ambao umeendelea kuwepo hapa Parentry kwa kuweza kupokea taarifa zote ambazo zimekuwa zina viwango za kimichezo kutoka nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Oya, kuna taarifa inayomhusisha Justin Shonga kutokea Orlando Pirates ya pale nchini Afrika ya Kusini, klabu ambayo imeanzishwa mwaka 1937, mwaka mmoja mbele ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Of course ni moja kati ya vilabu vikongwe sana kutoka barani Afrika kwa taarifa ambayo inaonekana. Yes, sasa kuna maswali mengi sana ambayo yanazungumzwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na issue ya Justin Shonga kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Utafiti wangu umenifanya nipite kwenye baadhi ya posti za mwekezaji mwenye hisa kubwa ndani ya uongozi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, na miongoni mwa posti ambazo nimepita na nimekutana na baadhi ya comment za mashabiki wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba wakimuhoji mwekezaji Mo Dewji kuhusiana na hatma ya mchezaji ambaye atatangazwa kwenye kilele cha Simba Day ni mchezaji yupi, na nimekutana na comment moja ambayo kuna mshikaji wa kuitwa Rusty Justin ameuliza kwamba bosi, taarifa ya Justin Shonga kutambulishwa kwenye Simba Day itakuwa na ukweli kwa kiwango gani? Mshikaji amecomment, ameuliza hivyo kwenye Instagram account ya Mohamed Dewji kwenye posti ambayo inasomeka kama anasema usipingane na mapenzi yako, then akaweka emoji ya kidole kama akifanya poa, alafu akisema sio poa. Sasa comment hii hapo as imeweza kudrees kwenye Instagram account ya Mohamed Dewji, moja kati ya wawekezaji wenye hisa kubwa ndani ya klabu ya Simba. Sasa kitendo cha Mohamed Dewji kulike comment kama hiyo kunaweza kuwa kuna ishara zaidi ya moja kwamba huenda Justin Shonga ndo akawa sehemu ya wachezaji ambao kwa maana atatambulishwa kwenye kilele cha Simba Day tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2019 katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ama anaweza akawepo mchezaji mwingine, ama ni issue ambayo imemuimpress tu hiyo comment, then Mohamed Dewji akaja akailike hiyo comment and stuff na maisha mengine akawa anaendelea. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya nifanye research ya kutosha zaidi kuendelea kuperuzi kwa ajili ya kufahamu nini hasa ambacho mashabiki wa klabu ya Simba wanakihitaji kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Vitalis.Elias.73 anasema bosi, vipi wana Simba forever, tuko na wewe pamoja. Unapotatizwa na kitu weka wazi ili tukitatue mapema kiongozi. Shuku Juma anasema hongera sana mdogo wetu, kwangu naona ni mpiganaji sahihi na mshindi sahihi, na tamani tokee siku moja nikae na wewe nikuulize kutofikia mafanikio niliyotarajia pamoja nawe kupambana sana na kosea wapi, natamani tokee siku hiyo. Simba nguvu moja daima. Hizo ni baadhi ya comment kutokea kwa mashabiki wa klabu ya Simba wakihoji kupitia kwa Mohamed Dewji Mo, mwekezaji mwenye hisa kubwa ndani ya klabu ya Simba. So inaonekana kama jamaa anatengeneza alert ya kitofauti sana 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 kwenda kwa mashabiki wa klabu ya Simba. And mshua kama bado ameendelea kujikunjia hivi sana kuhusiana na mchakato wa Justin Shonga kutua ndani ya klabu ya Simba. Kwa mafikirio yangu, Justin Shonga, hii taarifa niliposikia ikihusishwa kuja klabu ya Simba ilinishtua kidogo, na huenda kwa kuna mazingira makubwa zaidi ya kumhusisha Justin Shonga kutua ndani ya klabu ya Simba, na hii kutokana na aina ya kile ambacho Mohamed Dewji ameweza kukifanya kupitia kwenye kulike baadhi ya comment kutokea kwa wadau kwenye Instagram account yake. Hii taarifa ya Justin Shonga kutua kidogo, nimejaribu kupiga story na mwandishi mmoja wa South kupitia mtandao wa goal.com, nimemuuliza hili swali, naye mshikaji akaniuliza kwamba yani kweli Justin Shonga akiwa na umri wa miaka 22 anaweza akaja Tanzania? Nikamwambia yes, it is possible, kwa nini iweze ishindikane? Si maisha ya football, na maisha ya football sasa hivi bahati nzuri wachezaji wanaonekana kujali zaidi masuala ya maslahi. Maswali mengi ambayo yalinijia, amekosa nini Pirate? Afrika Kusini, taarifa zinasema jamaa anapokea randi 300,000 sawa na shilingi milioni 50 plus kwa mwezi katika nchi ya Tanzania. Achilia mbali posho zile, ile ligi huwezi kuacha marupurupu ya ligi ukaja Tanzania, pengine labda kirahisi, lazima uvunje benki. Lakini kwa utajiri wa Mohamed Dewji Mdomo koma kabisa, anaweza kutushangaza na akamleta Shonga katika siku ya kilele cha Simba Day. Mshikaji alikuwamo katika orodha ya wachezaji watano waliowindwa na National Ahly kwa shilingi dola za Kimarekani shilingi milioni 1, takriban kama shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Baadaye bosi wao Fauk akasema nafasi yake imeshazibwa, na kwa sababu ligi ya Misri inahitaji wachezaji watano wa kigeni tu, pia anafukuziwa na mascout wa klabu ya Eibar kutokea kule nchini Uhispania. Anyway, kijiwe hakina taarifa za ukweli wa Shonga kuhusisha kwenda kwenye klabu ya Eibar ya kule nchini Hispania, ingawa linawezekana. Kuna wachezaji wanaotoka EPL wanaenda China kwa ajili ya kuweza kutengeneza fedha, na hata kama kuja Tanzania inawezekana kwa Justin Shonga. Kama kuna wachezaji wanatoka kwenye ligi ya Uingereza na kwenda kwenye ligi ya China, kwa nini ishindikane kwa Shonga kuja kwenye klabu ya Simba Tanzania? Kumpa Shonga inabada tujipange kwa ajili ya kuweza kumlipa mshahara wa shilingi milioni 70 kwa mwezi pamoja na bilioni 2 plus ya usajili. Kama Simba watafanikiwa, itakuwa mwanzo wa chachu ya mabadiliko ya soka la Tanzania. Simba itaingia rasmi kwenye zama za National Ahly, Lutipisa Englebert Mazembe, kiuhalisia na sio kiporojo. Hata hivyo, Shonga hakuwa na msimu mzuri sana kwa sababu amefunga magoli 6 ya ligi kuu pekee pale, magoli 5 klabu bingwa. Msimu mzima alikuwa na magoli 13 tu. Faida kubwa aliyoonyesha msimu uliopita ni assist 8 alizozitoa. Alikuwa na wastani wa goli kila baada ya dakika 315 kwenye ligi kuu soka pale nchini Afrika ya Kusini. Katika magoli yake 13, matatu yametokana na mipira ya adhabu, hivyo katika umaliziaji hakuwa vizuri kihivyo. Alikuwa na wastani wa goli moja kila baada ya mashuti 11 kwa maana ya asilimia 30 ambayo tunaweza tukampa katika eneo hilo. And by the way, jina la Shonga limeshapeleka katika majina yatakayoshiriki klabu bingwa kwa upande wa Orlando Pirates ya pale nchini Afrika Kusini, na bosi wa Orlando Pirates mbele amesema Shonga is going nowhere, kwa maana haendi sehemu yoyote. Kama Simba itafanikiwa basi heko na pongezi kubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, na huu utakuwa ni bonge moja la usajili ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba, ila Shonga ni benki inayotembea by the way. Leo nimeandika na kushare hiki kipadri kabisa kabisa kabisa, sitegemei matusi ya kutosha kutokana na namna ambavyo nimetumia Kiswahili dadafuzi, si ndio? Hapo juu nafikiri ushauri mzuri kabisa kwako wewe. Unaweza ukasema nini kuhusiana na ishu ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kumhitaji mshikaji Justin Shonga kutokea klabu ya Orlando Pirates ya kutoka pale nchini Afrika Kusini ambayo imezidiwa mwaka mmoja tu na klabu ya Simba tangu kuanzishwa kwake. Sema chochote hapo kwenye comment section, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.